Ngapi? What's the time?
Mwalimu, Saa 1:30.
Eh?
Saa 1:30. Oh, mwalimu, mwalimu, saa ni saa 1:30.
Saa hii ni saa ngapi SK? Shida ni nini?
Nimechelewa. Unajua mamangu, sisi kwetu hatuna pesa. Sasa ananipatianga mandizi, naenda ninauza ndio nipate pesa ya lunch, nipate school fees na nipate pesa ya kwenda kupika lunch hapa.
Yaani wewe unahasolia mzazi wako ndio ukuje shule.
Sasa unajua mzazi ni mmoja.
Ehe.
Sasa inabidi afanye kazi yote, afanye huko, akuje tena afanye huko. Sasa inabidi mimi nimsaidie.
Huyu mzazi wako anajua maana ya shule kweli? Kwa nini hujaishtaki hata kwa walimu huku?
Sasa unajua mimi ni mnaelewa, mamangu ni mmoja.
Juu kila mwalimu mwenye ako duty analalamika wewe unachelewa shule. Kumbe kazi yako ni kuuza mandizi, utafute pesa ya supper na ya lunch.
Pesa ya lunch na sapa.
Na wewe ni mwanafunzi.
Mwalimu, sitarudia.
Ha?
Sitarudia tena.
Kwa nini unafanya hivyo?
Acha niingia tu leo. Sitarudia siku ingine mwalimu.
Usijaribu kufanya vitu kama hizo, umesikia?
Sawa.
Unauza aje mandizi ndio survive shule? Wewe girlfriend yako sasa pia.
Mwalimu, unajua mimi nakuanga virgin.
Oh, una girlfriend?
Mimi sinanga girlfriend. Mimi ni virgin.
Uache utoto. Hiyo fachini upeleke huko.
Sasa mwalimu, nimepele wa
Peleka huko mandisi hiyo fachini yako, umesikia?
sawa.
Na ufuatilie mazingatie nini?
Mazingira.
Masomo.
Ah.
Usizingatie
Sasa unajua kumalizia inakuanga ngumu. Sasa ukisema maso najua ni nini, masi najua ni nini.
mazingira.
Oh.
Masomo.
Sasa unaona zinafanana.
Wenyewe. Na uniletee mandisi pia mimi. Umekuwa sina paki.
Ikibaki ninauzanga jioni ndio nipate pesa ya sapa.
Unakuja naye walimu pia wanaweza nunua ama waandike kwa kitabu ya mateni.
Sawa.
Sawa?
Sawa mwalimu.
Kimbia class.
Sawa.
Hey. Huu hata ukulangi unakula tu mandisi. Unaanguka. Huyu mtoto huyu.